Maandamano yamehanikiza Israel mwishoni mwa juma hili. Raia wengi wanataka vita vikomeshwe na mateka kuachiliwa. Na katika kuitazama kwa kina hali hii inayoendelea huko Israel, mwenzangu Sylvia Mwehozi amezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ibrahim Rahbi. Kwanza amemuuliza maandamano haya makubwa yanatoa shinikizo kiasi gani kwa serikali ya Israel?
Nadhani Israel inaweza ikawa imepitia kipindi kigumu kabisa cha maandamano katika miaka 3 iliyopita, kwa sababu mkusanyiko wa maandamano ya Waisraeli unaweza ukawa endelevu toka serikali hii ilipoingia madarakani ya mrengo wa kulia. Sasa hili ambalo limetokea la maandamano ya jana ya watu wanakadiriwa kufika 500,000 katika jiji la Tel Aviv lenye wakazi zaidi ya milioni 4.5 ni ishara ya mgumu, licha ya kuwa haraka haraka wanasiasa akiwemo Netanyahu na washirika wake wa mrengo wa kulia wamenyanyuka haraka kuyakemea na kuwakemea wa viongozi wa maandamano, wakiona kama kuwa hawa wanakumbatia upande wa pili, licha ya kuwa hata kura za maoni za ndani za Israeli za Waisraeli wengi wanapingana na uamuzi wa serikali wa kuivamia Gaza City na mpango wa serikali wa kuokoa mateka umekuwa ni kizungumkuti kwa serikali ya Israeli.
Kama ulivyogusia kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na washirika wake wameyalaani maandamano hayo na kusema kwamba makubaliano yoyote ya kukomeshwa vita bila kulishinda kundi la Hamas yataliimarisha zaidi kundi hilo. Na tumeona kwamba kumekuwa pia na shinikizo la kimataifa, lakini shinikizo hili la ndani tukilizungumzia, unadhani linaweza kuleta mabadiliko yoyote katika vita hivyo?
Kwa aina ya maandamano kama haya sio rahisi kiasi, japokuwa kuna ushawishi mkubwa. Unaposhindana na umma wako inakuwa kazi. Nadhani maandamano yalitakiwa kwenda mbali zaidi, na katika kipindi hiki nadhani ni mara moja ndio yalitokea maandamano ya namna hiyo ambayo yalihusisha taasisi nyeti na mashirika vitengo vya ofisi za wafanyakazi muhimu ambao wanashikilia uchumi wa Israel. Lakini kama maandamano ya kiraia tu, ni kama vile right wing wameyazoea kuyaona na kuyazuia na kupambana nayo. Lakini ukiangalia jicho la tatu utaona kuwa serikali hii ya mrengo wa kulia imekuwa na nguvu kubwa zaidi kuzuia upinzani wa ndani.
Bwana Ibrahim, maandamano haya yametokea zaidi ya wiki moja baada ya Baraza la Usalama la Israel kuidhinisha mipango ya kuukamata mji mkubwa ndani ya ukanda wa Gaza, na kuna hofu miongoni mwa Waisraeli wengi kwamba operesheni hizo za kijeshi zitatibua pengine mipango yoyote ya kufikia makubaliano ya kuwaokoa wale mateka waliosalia. Unaliona hilo likiwa na mantiki?
Bila shaka hilo liko wazi kabisa, na nadhani hata wakuu wa kijeshi wa Israel wamelithibitisha mara kadhaa. Wamesema kuwa huu mpango ni mgumu kutekelezeka kwa sababu kwanza una athari kubwa katika eneo lenye watu wengi, lakini unaendaje kuokoa watu katika sehemu ambayo wanaowashikilia tayari na wao wana silaha na ambao wameriski maisha, ima kifo ima uhai? Vipi unaweza kuwaokoa? Kwa hiyo ukisikiliza rai za wengi kuanzia maafisa wa kijeshi na wale wa umma wa ndani wa Israeli, bado wanakubaliana kuwa ni hatari zaidi huu mpango, unaweza usifanikiwe.
Kwa yote haya yanayoendelea, shinikizo la ndani, shinikizo la kimataifa, mipango ya serikali ya Israel kuendeleza operesheni za kijeshi, yote haya yanatoa mwelekeo gani katika mwafaka wa vita vya Gaza?
Ukitazama shinikizo, mfano ukichukua shinikizo zinazotoka nje, hakuna shinikizo ambalo limetoka nje la ukweli, isipokuwa mashinikizo mengi yamekuwa kama ya kisiasa, na utaona kuwa baadhi ya nchi zinaweza zikatangaza kupinga kile kinachofanywa na Israel, lakini ukichukua chini ya carpet unaona kuwa bado zinaisaidia Israel kwa nguvu zote, na ndio maana kinampa kichwa Israel kuonekana kuwa washirika wangu bado wananiunga mkono, wanapambana na presha ya umma wao tu.
Nam ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Ibrahim Rahbi akikamilisha mahojiano haya yaliyofanyiwa na mwenzangu Sylvia Mwehozi.